Mwenyezi Mungu anasema kuwa walakad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukampa vipando katika bara au nchi kavu na baharini. Warazaknahum minatayibati wafadhalnahum ala kathirin mimman khalakna tafdhila, na pia tukamruzuku vitu vizuri vizuri na tukamfadhilisha kwa vitu vingi ambavyo tumeviumba, tukamfadhilisha zaidi ya vitu vingi ambavyo tumeviumba. Kwa hivyo tukiangalia hapa, mwanadamu ni kuwa ana fadhila mbele ya viumbe vingine vyote. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa daraja ya juu katika uumbaji na katika hali yoyote ile ambayo mwanadamu ameumbwa kwayo, yeye ana fadhila ya hali ya juu. Sasa tukichukua msingi huu kuwa mwanadamu ni mwenye fadhila na amekirimiwa na Mwenyezi Mungu, tutarudi sasa kwenye mada yetu ya kuzungumzia uhuru. Manake mwanadamu akiwa ni mwenye fadhila, hapa amezungumzia mwanadamu, wala hajaainisha kuwa ni mwanadamu aliye na rangi fulani au mwanadamu aliye na cheo fulani wala mwanadamu aliye katika hali fulani, bali ni mwanadamu kama mwanadamu. Kwa hivyo tukiingia kwenye huria, wanasema wenye kuleta tafsiri ya neno huria, wengine wanasema ni dhiddu lubudia, yani ni kinyume cha utumwa. Hii ni tafsiri ambayo wengi huwa wanaichukulia kuwa mtu akiwa ni mtumwa yeye ndio si hayupo huru, lakini kutolewa kwenye utumwa yeye ndio anakuwa ni huru. Kwa hivyo mbali na hiyo inakuwa haingii kwenye neno huria. Kwa hivyo sisi tukiangalia uhuru kama uhuru kwa mtizamo huu wa kilugha ni na kusema kuwa uhuru ni kinyume na utumwa, manake wale waliokuwa ni watumwa kipindi kile ilikuwa hawana neno, hawana uhuru. Sasa kwanza tukizungumzia utumwa kama utumwa, kuna watu wanaochukulia utumwa ni ule kuwa watu wamebebwa wakapelekwa kufanyiwa kazi ama kufanyishwa kazi na wale mabeberu wa kipindi kile ambao mababu zetu walipitia hali hii ngumu, kuwa walichukuliwa na wakoloni wakapelekwa wakatumikishwa. Kwa hivyo huu ni utumwa, lakini utumwa huu ni khas, yani ni juzu au ni sehemu tu ya utumwa.